Vice versa yetu, au sio?
Si ndio?
Sasa tunaendaje hapa?
Tuanze na Paula, ana babake kipenzi,
Tuanze na Paula, baba kipenzi huyu hapa, si mwingine ni P-Funk.
living legend right there, P-Funk. Na Paula atamlisha babake ama atampa babake keki, alafu Marioo atampa Kajala naye keki.
Alright. Atamlisha Kajala, au sio?
Yes.
Haya, tunai cross namna hiyo. Paula, tafadhali kipande kimoja kwa ajili ya baba. Yeah, big one. Kama alivyosema, big one, au sio? Dami. Alright. Aziza.
Unasemaje?
Unamlisha nani tena? Okay, Paula, tumemalizana na mzee wetu hapa Bwana P-Funk. P-Funk, come on. Tafadhali nakuomba usogee hapo mbele kidogo. Tunataka tukuone vyema kabisa. Siku ile pale warehouse uliongea maneno ya busara sana, ambapo mtoto ndo alikuwa anaelekea kuzaliwa. Leo hii amekuwa and Amara finally she's one. Una kipi cha kusema?
Cha kwanza ningependa tumshukuru Mwenyezi Mungu. Mtoto ana afya, umemwona kwanza. Cha pili nimshukuru Mwenyezi Mungu tena. Unaona ndugu zetu hapa, binti wangu, kijana wangu hapa, wamedumu bado wako pamoja. Nyumba yao ina amani, sijawahi kupigiwa simu, kupewa lawama yoyote au unanielewa, wanaishi kwa amani. Mimi napata faraja kama babu, niseme kingine kipi?
Alright, naomba tumpigie makofi mengi sana P-Funk kama babu anakwambia nyumba ya Marioo na Paula ina amani sana na hajawahi kupigiwa simu hata siku moja. Hakuna ugomvi ama unajikaza? Tuambie ukweli, au sio? Hakuna ugomvi ama unajikaza?
Hakuna.
Unamzungumziaje Marioo? Mstaarabu ama tunaye, au sio?
Mstaarabu sana, he's a man and a half.
Tumshangilie, makofi mengi na vigelegele kwao.
Woo!
Yeah. Aziza, on to the next one. Tunaye bibi yetu hapa.
Ehe.
Kajala, tafadhali step ahead.
Naomba uje mbele kidogo.
Yeah, like that.
Of course, Kajala, wewe ni mama, umepata kumlea Paula in the most beautiful way. Watu wakiwaangalia wanaona urafiki mkubwa sana kati yako wewe na Paula. And of course, kabla tukupe keki kidogo, you've seen her for the last one year akiwa anamwangalia mwanaye. Ni kitu kipi ambacho ungependa kumwambia?
Mi namwambia aendelee kuwa mama mzuri kwa mtoto wake, kwa sababu I think sisi familia wote tumekuwa very surprised na Paula anavyomlea mtoto wake. Yaani anafanya kila kitu kama mama anavyotakiwa kufanya. Yaani hajaleta mchezo mchezo kwa mtoto wake. Yaani Omari naye anajua. Yaani sisi tunafurahi, kwa hiyo tunaomba aendelee kupambana na mtoto wake, awe mtoto mzuri. Tunatamani kumwona kuwa binti mzuri. Yeah, iko tu. Omari, endelea kuwa mwanamume mzuri, kwa sababu mimi unajua nakukubali sana and you're a good person. Kwa hiyo endelea kuwa mtu mzuri kama ulivyo. Yeah.
Tunamshangilia bibi yake na Amara. Hivi tumemalizana na bibi na babu.
Yeah. Kabisa.
And on to the next one, tunaye mjomba kutoka katika familia ya kina Marioo, lakini pia tunaye baba mdogo Mwilo.
Ehe. Ehe.
Naomba baba mdogo Mwilo na mjomba Saidi, tafadhali mjomba Saidi, popote ulipo, baba mdogo Mwilo, tunakuja hapo mbele na baada ya hapo mjomba, mambo vipi?
Karibu sana.
Tunaye baba mdogo hapa mbele, naomba baba mdogo utasogea hapo tafadhali. Yule binti yetu kutoka Lamata Village, tunaomba keki kwa ajili ya baba mdogo.